35.5. Kwa hiyo tumebakiza kilomita 3.5 ili barabara yote iwe kipande cha lami.
Kulikuwa kuna extension, maana mimi nilikuwa najua Disemba mnakabidhi.
Kipindi hiki cha nyuma mkandarasi aliomba kuongezewa muda kutokana na sababu ambazo aliona kwamba zimemchelewesha kukamilisha mradi wetu. Mojawapo ya sababu alizotoa ilikuwa ni corona na matatizo ya kuweza kupata vifaa kutoka nchi za nje. Kwa hiyo aliomba ongezewe muda, ndio maana serikali ikampa mpaka Februari tarehe 28 mwaka 2021.
Muda wa awali ulikuwa unaisha lini?
Muda awali wa kwanza ulikuwa tarehe 29 Januari 2020. Kwa hiyo tukamwongezea miezi 6 ikaenda 29 Julai 2020. Sasa hizi tumemwongezea tena miezi karibia 6 ili iwe Februari 28 mwaka 2021.
Kwa hiyo kuna shida gani mpaka sasa hivi, labda kuna kikwazo chochote kinachoweza kusababisha labda hata huo muda usitoshe tena?
Kwa sasa mkandarasi ameahidi kwamba atakamilisha kazi ndani ya muda. Sababu sema tu kuna changamoto ambayo analalamika ni madai ya ambayo anaidai serikali ambayo hajalipwa, ambayo gharama yake iko bilioni 9 milioni 549.
Sasa kwa certificate ambazo tayari alishalipwa, ina maana ndio zinasababisha kwamba asiende kwa kasi sana kumalizia kwa sababu anadai.
Kwa sababu mpaka sasa mara ya mwisho alilipwa mwezi Aprili mwaka huu. Maana yake anadai karibia certificate. Engineer Daniel, how many certificate are pending? 15. 15. Kwa mpaka sasa ameshaomba vyeti vya malipo 16. 15 na 16 hivi karibuni yuko analeta. Kwa hiyo ukiangalia toka mwezi wa Aprili nadhani anatumia balance aliyokuwa nayo tu.
Tokea kwamba watu hawezi kupita tena na magari hapa, ina maana uchumi wa Kipembawe wote mmeufunga nyie, na sasa itakuwa ni kero kubwa kwa wananchi, na ndio maana tulivyoona kwamba hii kasi ni ndogo, ikabidi tuje tusikie kuna tatizo gani, na kama kisingizio kwamba ni kulipwa, huyu ni mkandarasi mkubwa, mnatakiwa muangalie sasa kwamba mnaenda kuzuia uchumi wa watu wa huku. Nadhani unaweza ukaona kwamba changamoto ni nini. Kwa mimi niwasisitize hii ya kusema kwamba hatujalipwa sio nini na certificate, mngeweka nguvu zaidi sehemu hii. Hizi sehemu zingine ndogo ndogo angalau inakuwa ni rahisi, kwa sababu hii daraja hapa pasipopitika hapa kelele zake sio ndogo na hatutawaelewa kwa kweli. Kwa hiyo mkisema certificate sio nini hatutawaelewa. Kwa hiyo mimi niwaombe, nimeona kasi imekuwa ndogo sana, nikaona labda nije niwaulize kuna tatizo gani. Maana kasi mlikuwa nao mwanzo na sasa ni tofauti. Yaani kama narudia kusema hii tarafa ya Kipembawe, tarafa ambayo tunaitarajia mazao, tumbaku, vitu vinapita hapo. Sasa unavyosema hii daraja la chini likijaa maji hamna tena. Basi hizi gari ndogo za juu sawa, lakini gari kubwa zote zinazobeba mzigo huku hazitapita. Na kwa kweli itakuwa ni tatizo kubwa sana. Mimi niwatake muweke nguvu sana hapa ili magari hata ikitokea dharura magari yaanze kupita hapa. Maana hiki ndio kiungo muhimu sana.
Kwanza tuseme tumekuja kukagua maendeleo ya mradi wa barabara na madaraja ambayo yapo kwenye hii barabara. Maendeleo sio mabaya sana, tunaona maendeleo mazuri. Bado changamoto kubwa ipo kwenye ujenzi wa madaraja, hasa daraja hili korofi, daraja la mto LUPA. Maendeleo yake ya ujenzi hayafurahishi, na kwa kweli tumeongeza msisitizo na tumwambie waweze kufanya kazi usiku na mchana ili tuweze commit ile deadline ya mradi huu kuweza kukamilika, kwa sababu daraja hii kwa mwaka jana, nyinyi mlikuwa mashahidi, tuliona kwamba iliweza kusababisha mawasiliano kati ya tarafa mbili ya Kiwanja na Kipembawe kuweza kukatika, maana daraja alikuwa halipitiki. Kwa hiyo tumewaambia na tumetoa rai waweze kufanya kazi ili ile hadha iliyotokea mwaka jana mwaka huu isiweze kutokea, na wametuhakikishia kwamba watafanya hivyo, lakini pia wametuambia Wataweza kuweka mbadala kwa ile daraja ya zamani kuweza kuliimarisha ili ikitokea umeshindwa kukamilisha daraja kwa wakati, basi ile daraja liweze kupitika vizuri. Na imani yetu kwamba wataweza kufanya hivyo, na sisi pia hatutalala. Mara kwa mara tutakuwa tunawapitia, tunawakagua kuhakikisha kwamba kile wanachokisema na walichokiahidi kinaenda kutimizika kwa wakati, kwa sababu serikali hii inatumia fedha nyingi katika kuwekeza kwa miundombinu hasa ya barabara na madaraja. Kwa lazima tusimamie na tuhakikishe kwamba ile value for money inapatikana na kwa wakati.
Yaani tusipende kuja kufanya vitu dakika za mwisho tayari pametokea madhara. Yaani ni kitu ambacho kinakuonyesha kwamba wewe taaluma yako huitendei haki, kwa sababu tulishateseka hapo muda mrefu na sasa hivi tayari mvua zimeshaanza, si ndio? Sasa kama mna ratiba na utaratibu mmeupanga wa kuja ku strengthen, huu ndio muda wa kufanya, kwa sababu yale maji, si uliona mwaka jana mvua zilivyokuja kwa kasi, yani yako out of our knowledge, yani hayako ndani ya uwezo wetu, yanakuja tu pap, maji yamejaa. Kwa hiyo mimi nilichokuwa na kishauri kwa kauli hapa ya technical alivyoongea hapa Mr. Engineer, ni bora hiyo strengthening ifanywe sasa.
Ifanyike sasa hivi.
Yani tayari hili hapa, kumbe hata tukisema tukimbizane nalo hatuwezi kulitumia kwa sababu linahitaji kufanya curing, si ndio?
Hatutaweza.
Kwa hiyo hiyo curing kama inachukua siku 28, obviously mvua zikinyesha this December, na hii December ndo muda wa mvua, Christmas mara nyingi inakuwa na mvua nyingi.
Misimu yenyewe
Basi tushauri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumpunguzie burden, sawa? Yani tuhakikishe kwamba maybe in this week, the coming week, basi muhakikisheni pale mnafanyaje, mnaboresha, imarisheni ili magari yasije yakafanya nini, yakakwama.
kuimarisha.
Anaitwa Kimo John Choga, ni diwani hii ya kata Matundasi. Kwanza kabisa niweze kumshukuru sana Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya wetu pamoja na Mheshimiwa mbunge katika kuhakikisha kwamba tunapitia hii miradi ya maendeleo ambayo serikali imetoa fedha zake nyingi sana. Na mimi kama diwani wa eneo husika, rai yangu kubwa na ombi langu kubwa nikiona maelekezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mbunge yafanyiwe wepesi na wafanyiwe kwa wakati kulingana na adha ambayo imekuwa ikipatikana hasa kipindi cha msimu kama huu wa mvua. Na kama ambavyo tumesema kwamba tunatamani sana mkandarasi huyu arejee adha ambayo ilipatikana mwaka jana baada ya daraja hili kuvunjika, na sasa tumemwomba isitokee. Na mimi kama diwani niombe sana isitokee, kwa sababu ikitokea, moja kitovu kikubwa na sehemu kubwa ambayo waathirika na wanabaki wanahangaika na kulala hata nje ni sehemu ya Matundasi baada ya kukwama eneo hili. Kwa hiyo tuombe sana wayazingatie maelekezo ya Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya yatimilike kwa wakati.
Majina naitwa Ramadhani Shumbi, diwani Mamba, makamu mwenyekiti ya halmashauri ya Chunya. Kwa kweli kama wanachunya tumesimama kidete kuhakikisha mradi huu unakamilika. Hatuwezi kubali kumsubiri Mheshimiwa Rais aje asimamie mradi huu. Sisi ndio wahanga wa barabara hii. Tutahakikisha hao wakandarasi wanakamilisha hili daraja kwa wakati ili wananchi wetu wasiweze kupata adha kwenye kupata huduma zao mbalimbali, ukizingatia tulishapata hasara hapa. Kuna watu walikufa hapa, lakini kuna watu walikuwa nalala hapa baada ya kushindwa kuvuka. Kuna gharama za kimaisha ziliongezeka. Mizigo inayotoka Mbeya kwenda LUPA, Matunda, siko Makongolosi, Mamba haikuweza kufika kwa wakati. Kwa hiyo bei zilipanda. Hatutarajii hicho kitu kiturudie tena wakati tulishaonja majuto yake. Kwa hiyo hayo ndio maelezo ya halmashauri ya wilaya ya Chunya. Tutakuwa makini kusimamia na kuhakikisha kwamba daraja hii na barabara hii kwa ujumla inakamilika kwa muda huo wa tarehe 28 mwezi wa pili.